Terry, how are you? Sasa?
I'm good. What about you?
Can't complain. Sisi wote tuko hapa kwa ajili yako. Ndio sasa tuende haraka haraka. Wenye wanaulizia story na kamera juu saa hii akipanda kwa live hakuwa amefikisha 1000 vile anaweza kuja na kamera. I think tukiendelea ama tukikuja kufinalize ndio atashuka and then apande tena wenye wanataka kumuona for one minute. But for now, acha atuelezee journey yake ya marriage mahali mpaka mahali ilifika ukapata saa hii ana bwanake ama ana bwana watoto. Terry, ningependa utuelezee kidogo ni nini ili happen ama ilifikia wapi ukapata baba ya watoto wako hayuko pamoja na nyinyi ama hayuko kwa nyumba.
Okay, okay. Ha, wewe. Ha.
Okay, Terry, before you talk, watu wanasema as you proceed tuwekewe namba yako hapa so that we can send something. Dr. Irene.
Ako na till number, ako na till.
Kuna vile Dr.
Hiyo till,
Irene anaweza tuwekea kwa hii positive 35 tuwe tunatuma kakitu as we listen.
Hiyo till inapandishangwa aje sijui.
Hapa kwa positive 35 you are the only person who can do it.
Niweke hapo ndio ninaweka till.
Yeah.
Eh.
Haya, wacha nijaribu.
Vile tu nilikuelezea ukaenda kwa hii sticker ndio utaenda tu. Terry akiendelea bado na kutupea hiyo story. Terry, tuendelee ndio to keep time.
Okay. Nikianza hii story, I want to thank you guys for coming to listen to this story. As I start this story, I don't hate anyone. Yeah, hata kwa wenye walinikosea, niliwaachia Mungu. So mi nilikutana na my ex-husband husband now 2020, tukaoana 2020 August. That tulienda kwetu tukaoana officially by introduction na vitu zingine. 2021 God akatubless na a girl child, March 2022, 2022 September 19th God akatubless na another kid. Wote ni dem, ni madem. So 2023 nililipiwa dowry official. It was a grand ceremony. Yeah, niliona mahali ikisemekana sikuwa nimeolewa, nilikuwa naishi kama girlfriend. That is a lie. So 2023 after my dowry ceremony, tulikuwa na before my dowry ceremony September tulikuwa na birthday ya ex-husband, tukaenda dowry, tukatoka tukakuja birthday ya mtoto. The birthday pic yenye niliposti today, watu wakisema, "Oh, the child ni mdogo." No, hiyo ni birthday akiwa 1 year na tulikuwa na babake pia. On 2023, I think October, I was in school Zetech. So me I always, let me say, when I pray sometimes naeza ota or something like that na najua kitu. So as per that time tulikuwa tumeregister shule ya mtoto, tumeenda tukatumiwa email. So nikiwa naangalia email kwa this phone ya ex baby daddy, ya ex husband mwenye ni baby daddy, nikaangalia nikaona email, nikaona teacher aliniambia ametuma email na hiyo email hakuna. Kuenda kwa bin ndio nikapata email ikiwa imetumiwa imevutwa na email ni room reservation Germany for two adult. Nikasema mwenye alitumiwa hii email na ikavutwa ndio the owner, ndio mwenye room reserved ziko mbili. Nikaangalia na nikaona ilikuwa Mwikali. So ilikuwa mapema like 5 a.m. nilikuwa nimeamka kusomea exam. Nikaacha tu baby daddy akalala, kaamka nikamuuliza, akasema, akanyamaza. Nikachukua namba yake Mwikali nikampigia, akaongea, akaniambia yeye they have nothing to do yenye maybe ya love, they Yani anachukua Joel like brother, ni brother, ni kama brother yake, hata auntie yao ameoleka kwao. So nikamwambia ni sawa. From then tukaanzanga kuongea, tulikuwa tuna chat, tuna chat, tuna chat na yeye. Tulikuwa tuna chat, akaniambia tukutane, aniambie venye they have nothing na anionyeshe even their text, hakuna anything in common yenye ni ya kufanya ni msuspect. Na akaniambia yeye amelelewa na single mother, hawezi taka mtu akuwe single mother because of life amepitia. Nikamwambia sawa. So that evening even my baby was sick, nikamwambia sitakumeet, mtoto wangu ni mgonjwa. Akaniambia sawa basi nitakuja kumuona, but no, hakukuja. Tukapatana kwa hoteli somewhere, tukakaa, tukaongeaongea 1 2 3, tukangojea baby daddy akukuja, akasema twende. Yeah, alikuwa anajua kwa Mwikali, jua Mwikali aliniambia aliaienda kumvisit akigonjeka, even the mother anajua Joel na haezi oleka na yeye juu anajua ni mtu ako na bibi na watoto. So tukaenda tukamngojea baby daddy hapo kwa Mwikali, akakuja akatuchukua. Tukiwa tunaongea tukapigiwa simu na msichana kwa nyumba, mtoto amezidiwa. Tukatoka tukarudi tukampea dawa, tukamwangalia, tukaona anapata nafuu, we slept. From there tukakuwa tunaongea once in a while na huyo Mwikali akaniambia, "Ah, your husband loves you so much." Aliniambia ukimaliza exam I take you to my designer. Nikamwambia it is okay. So from there nikamaliza exam, nilikuwa nimebaiwa gari, tukasema juu mi ni muoga, I go home mwingi nini home msingi ni past Matu, niende juko magari si mingi, I train nijifunze funze nipate confidence, ndio mtoto akianza the next year shule nikuwe na nini nampeleka babake akiwa naenda kazi. So nikiwa hivyo home tukakuwa tunaongea, hata one day akaniambia, niliambiwa uko home, nimekuja kuperform hapa karibu, unaweza kuja tupatane. Nikamwambia niko busy, so hatukupatana. Before that, before niende home, alikuwa na event, I think ni Kitui. Akaniambia, nilikwambia nitakuwa nakwambia ukweli nikiwa na event. Nilikwambia nitakuwa nakwambia ukweli nikiwa na event. So tukienda mahali na Joel ndio usinisuspect. Akaniambia ako na nini, ako na performance Kitui na driver wake sijui ni mgonjwa na anataka apelekwe, na ameongea na Joel na amekubali, so alikuwa ananiomba ruhusa. Sasa mi nikasema kama yeye ashakubali mi ni nani? Na akaniambia but usimwambie nimekuambia, wacha mwenyewe akuje akwambie. Nikamwambia sawa. Akasema tuliagree hakuna kufichana anything. Nikasema sawa. Akakuja mi hakuniambia, akaniambia lakini alisema hii gari yangu yeye hajaizoea, hawezi kuendesha, atakuja na gari yako. Gari yangu ilikuwa na stika ya L Lana. Nikamwambia sawa. Mi
Sorry for interrupting you, Terry. Give me a minute. Ndio sasa nieleweshe watu hapa. Najua kizungu ni mingi, hata pia ndio wewe upate ku breathe in, you just breathe out,
Anda niwe andu makwasya mose kanya. Tu andu makwasya mose kanya.
urelax and then tuendelee. Usiongee mfululizo until tupate like umeanza kufaint. Nitakuwa na kupea time ama nitakuwa nachukua mic kidogo, at least nielezee watu kwa Kiswahili mahali hawajasikia. Guys, kila mtu mwenye ako hapa amesikia story ya Terry Joel ula ni kindu wa mukuli ula yu wina Fortune.
Okay.
Mmesikia ya kwamba hata walikuwa pamoja, ndio sasa huyu Fortune wetu Ngengendia ndio akaingililia kwa hiyo story, na walikuwa marafiki na Terry until sasa ikafikia mahali imefikia. So Fortune used to be rafiki ya Terry Sana. Mnasikia hadi walikuwa wana communicate kwa simu. Terry hakuwa anajua kama like kuna kitu inaendelea ama at the end of the day atabaki bila bwana ama baba watoto. Nilikuwa nataka tu Terry a breathe kidogo ndio tupate na kuendelea. Terry, niko na maswali mingi, so ukiwind up nitakuwa na interject kidogo na kuinterject kidogo ndio tupate kuelewa. Endelea sasa.
Emirates, Emirates, Emirates hapo kwa recap kidogo kidogo tu kidogo.
Okay, Oseikanya. Oseikanya.
Nichukuliani Kanya. Emirates, as we recap this story, kuna watu wanaweza kuwa wameingia saa hii. Nataka urudie watu, Terry alikuwa ameolewa in 2020 na akafanya dowry.
Yeah.
She was a legal wife of Mukuli.
Terry pia yeye ameongea hapa hiyo kitu akasema hata walifanyiwa hiyo dowry, like hizo payment zote zilifanywa. So hata akiwa hapa saa hii tunaongea na yeye, and I'm sorry to say it, saa hii ifanyikie kitu Terry, bado Terry ni wa Mukuli juu alikuwa ameoleka.
Yes.
So wale watu wanaulizia, oh, ilikuwa girlfriend or a boyfriend, Terry ako hapa amewaelezea. Hebu tuendelee tujue zaidi juu mambo ni mingi. Time tulisema ni leo, tuko nayo, hakuna kulala.
Alafu to follow Terry ndio apate followers, akuje afungue kamera mumuone.
Endelea Terry.
Follow everybody on this live. Kindly let us all follow Terry. Na munifollow pia mimi nataka followers. Tinye mukanze.
Hiyo mkaa ndio nani?
Okay, okay, Terry tuendelee. Terry tuendelee.
Nipandisheni Kanya hapo.
Nani pandisha nani?
We, Rish Kamunge pandisha hapo Kanya.
Kanyano.
Betty pandisha Kanya. Eh, ndio huyu namuona hapo. Ndio na
Yes, amepanda.
Okay.
Yes, amepanda.
thank you.
So Terry endelea. Yes.
Terry endelea.
Terry.
Okay, niko na mtoto hapa ni venye ameamka.
Terry, Terry, Terry skiza, Terry skiza. Say everything, everything yenye ushawahi niambia and zile zingine hujai niambia. Tell the world everything. They are listening.
Yeah, tuko hapa na wewe Terry. Feel so protected, hatutakuachilia. Mimi kama Emirates tuko na Irene hapa, Wakimani, Sis, Betty, Rish, saa hii Kanya ameingia. Usiogope kitu, acha dunia ijue ukweli, acha ijulikane ni nini ili happen until ukapotea, like ukakuwa hauna bwana. Ongea kila kitu. Today is today. Today is the day. Tuendelee Terry.
Thank you.
We, okay.
Okay. So nikiwa nimeenda ushago kutrain hivyo gari kupata confidence ya barabara. So tulikuwa tukae like one week we come back. Nilikuwa na watoto na msichana wa kazi. So tulifaa tukujiwe na baba watoto because mi singeendesha gari na watoto na sina confidence ya barabara. Then ikakuwa akuje like tomorrow today, nikakuwa hiyo siku tukilala ikakuwa na headache kabisa, nikampigia usiku nikamwambia, nikamuuliza na kwani uko wapi? Akaniambia niko hapa Makotel. Nikamuuliza unafanya nini Makotel saa hii usiku? Akaniambia ameenda kukunywa kajuice. Nikamwambia umepita Kihunguro ukapiga U-turn urudi kunywa kajuice? Akaniambia eh. Nikasema sawa. Nikakaa like mpaka saa 8 ya usiku tena nikampigia, akaniambia bado ako huko. Nikaacha, nikasema ni sawa. Nikamwambia na juu ulikuwa unatukujia kesho, si ungepita straight tulale home tukuje wote, kwa sababu sasa utalala late ushindwe kuamka. Akasema hapana, sitashindwa, nitawakujia. So that day kesho yake asubuhi akaniambia hapana, nitawakujia majioni nikikujia mzigo. Nikamuuliza utatubeba aje kwa truck kuwa unabeba watoto na tuko na watoto? Akasema bwana sistake atakuja na yeye ataendesha hiyo gari nyingine. Nilikuwa nirudi that Monday because Tuesday we had baptism na nilikuwa nifanyiwe baptism. Nikamwambia we agreed nikuje hii wiki Ilikuwa December then, ilikuwa December. Nikamwambia we agreed nikuje hii wiki na ukaagree utatuchukua nisikose baptism, niliregister. Nikamuuliza kwa nini una treat like option, na hiyo siku Mwikali alikuambia umpeleke Kitui, like alikwambia like today, kesho yake ulipata time ukampeleka nini huko. That message is what broke the marriage. Aliniambia yeye amechoka, nimekuwa nikisumbua, ati nimemwongelesha vibaya, namwambia aje vitu kama hizo, hiyo maneno namwambia imemchoma roho. Sikujua kama it was that serious. Nikajua nimemwambia kwa nini umetutreat unanitreat kama option. So akasema hata akuji. Nikamwambia basi atume brother in law wake afanye nini, atukujie. Brother in law sasa bwana ya sister yake so naye Mwikali akaniuliza, he, mumerudi, ulifaa urudi leo. Nikamwambia hapana, hata nikamwelezea tu kweli, Joel amesema hivi na hivi na nimemwambia atume brother in law wake. Venye ilikuja nikageuziwa ati mimi niko na kitu na huyo brother in law. Nilishangaa ni aje alienda kusema ati nimemwambia na kuanga na uhusiano na huyo brother in law. So huyo brother in law akatukujia, we went home, tukaenda tukapata Joel kwa nyumba ya akaamka na mzigo, akaamka akakaa kidogo na akatoka akakuwa ati ameendea mzigo. Hatukuongea.
I think Terry ako na mtoto ndio unaona na keep on muting, unamsikiza mtoto hapo akiongea. So Terry, uki free up utatuambia tu open mic tuendelee. Nikwate mbaitu ni mwikwiwa kila kiende, hakuna mtu mwenye asikizi na hakuna mtu mwenye hajasikia. Terry ana mix Kizungu na Kiswahili. Unasikia walikuwa friends until akaanza kuambiwa eti ako na brother ya Joel ndio Fortune apate chance ya kuchukua Joel. I think mnaona hiyo vile sasa ili happen kutoka kitambo. So Mwikali ama Fortune alikuwa rafiki wa Terry and hiyo ndio ilileta shida kwa nyumba. Walikuwa wana communicate na Joel kila kitu, akijua anataka Terry atoke kwa hiyo boma. So watu ogopeni marafiki, hakuna marafiki. Tulisema mkiingia kwa gospel kwanza muokoke. This story is so traumatizing in a way that ina left watu wengi kukuwa speechless. Unapata huwezi sema kitu, machozi tu ndo inatoka. Terry ako na watoto wawili vile amesema, ni very young. Ukisikia mtu anasema eti from 2020 marriage vile iliendelea, guys, it is not a joke. Tutauliza maswali zote kama Mokole bado ana take care of watoto wake, and kuna hii trip iliendwa mahali, if Terry is aware, hizo zote tutaambiwa leo. Siku ni leo, keep on tapping, share the live, tukisonga na mbele. Terry, mic iko kwako.
Aki jamani, Aki Terry is so innocent.
Emirates, Emirates,
Aki the innocence in our voice jamani.
Yeah.
We,
Emirates nakwambia, I told you
Then
we.
lazima umuulize maswali juu nimekwambia hajazoea kama hizi za social media.
Yeah.
So alafu the story so mixed up, anashika hapa, anashika hapa.
Okay.
Muulize everything that you've heard from my episodes, everything else.
Yes.
Muulize tu. Okay, thank you. Over to you, Terry and Emirates.
Okay. Okay. Terry, kuna hii story ili come up ya Joel kuandamana ama kuenda na Fortune German, akakwambia anaenda kama sijui secretary hall maybe wanafanya na yeye. Uko aware ama unaweza tuelezea nini kuhusu?
yeah, I'm coming.
Yeah.
Nitafikia hapo tu.
Okay.
So kabla hata tukujiwe home, nilikuwa najua hiyo mambo, si nikwambia nilipata email ndio nikampigia. So from there aliniambia wamebook room moja, Joel alimwambia hivyo ndio visa itokee haraka, alafu after visa imetokea Atachange akuwe na room yake na anaenda hivyo na Joel kwa sababu aliwin music award na kuna wengine wenye wanaenda because alijua mi sifuatiliangi hizo vitu za Kamba music, so ndio maana I guess alikuwa ananidanganya. Akaniambia wako na wengine sijui wanaenda Europe, yeye amechagua kwenda Germany juu ako na boyfriend yake huko anaenda kuona, na akienda na director atamnyima ruhusa.
Mtoto anasumbua nawaambia guys, but tuko hapa na Terry. Tulisema leo ni siku yake akuja ajiongee. Kulingana na zile episode mlikuwa mnaona tunapostiwa Facebook na Irene, ndio unasikia Terry akiongea. So kama ulifollow Irene huko Facebook na saa hii uko hapa na unasikiza ile kitu Terry anasema, unaona hizo vitu zote ni ukweli. Endelea Terry, nilikuwa naongea juu mtoto alikuwa anaongea.
So mimi nikiwa all along, tukiwa hivyo tukaongea hadi tukikutana, akaniambia juu nilikuwa na academic trip to India. Akaniambia hata mzee wako ameniambia uko na academic trip to India, atakulipia na utafurahia. Nikamwambia eh. So nikiwa home nilikuwa namuuliza visa yako imetokea? Ananiambia hapana, niombee. Alafu ananiambia wewe umelipiwa hiyo trip? Namwambia hapana. Namwambia hapana. Aya, anakuja ananiambia ukilipiwa uniambie, na pia kama hujalipiwa uniambie, ndio nisukume huyu jamaa kulipia hiyo trip. Nikamwambia tu ni sawa. Aya, tukiwa hivyo home that night yenye sasa Joel alikuwa ameniambia ako nini, ako Makotel. That is the night yenye Fortune alienda kukutana na Joel, walikuwa naye huko Makotel, akimwambia kila kitu yenye mi nilikuwa namwambia, akimwambia venye bibi
Terry, ndio nikukate kidogo ndio watu waelewe hapa. Kuna maswali naona watu wanauliza hapa chini. Kuna maybe watu wanaendelea na kuingia like friendship yako na Fortune ama Ngengefu iliingia aje? Like ulijuana aje na Fortune ndio sasa akuje kuingilia kwa ndoa yako until mkuwe friends?
Tulijuana hiyo siku nakwambia, niliona email akiwa ametumiwa ya room reservation for two people in Germany. Ndo nikachukua namba yake nikampigia, ndo akaniambia Joel is like a brother to her, they have nothing yenye ati ni kitu ya kuficha. Ndio akaniambia hata Joel alienda huko kumwona akiwa mgonjwa na mama yake alikuwa na anajua ameoa, so hakuna kitu anaweza kuwa nayo. Nikamwambia sawa, so that's how tukaendelea kuongea.
Okay, you can continue now from your story.
Sasa that night kwa Makotel, kumbe Mwikali alikuwa ameenda kuelezea Joel venye mimi nilimwambia ati mimi namwambianga mambo ya kwangu na namfunua uchi Joel. I deserve kukuwa na mimi. Mimi ni bibi siwezi weka siri. Mimi ni bibi siwezi weka siri. Mtu kama yeye especially mwenye ako na pesa afai kuwa na mtu kama mimi mwenye msieki siri. Apart from that, nikiwa nyumbani akani
Terry, Terry, naelewa ni mtoto umefungulia maybe TV ama nini, but the sound is interrupting the story.
yeah.
Kuna vile unaweza ipunguza kidogo.
Ni toy amefungua. So in that moment bado nikiwa home, Fortune tukichat naye akaniuliza nani Joel anaendanga wapi gym? Nikamwambia mi sijui, but in real sense nilikuwa najua. Akaniambia ameniambia anaendanga TRM. Nikamwambia ni mbali, twende Makotel. Nikamwambia hata niliona hizo makaratasi za Makotel. Akaniambia sawa basi tunaweza enda tukamsurprise huko TRM. Nikamwambia hapana, we mi siwezi. Akaniambia mimi unajua watu wananijua na mi nitaenda nimejicover juu mi ni celebrity. Nikaambia mimi sikuwa nakujua, nimekujua tu through Joel. Venye hiyo statement alienda akageuza kuambia Joel ati mimi nilikuwa nimempangia ati nitamtumia watu majambazi wamuue akiwa huko akiwa gym. Sijui juu nilisikia tukiwa kikao.
Tukiwa kikao yenye tulienda kuongeleshwa, akasema nilisema nitaenda kumtumia majambazi akiwa gym. Nikashangaa, nikashtuka. So tukitoka home tukarudishwa, tukapitana na Joel hivyo akaenda. From that day tulikuwa tunapitananga tu kwa nyumba, tunapitana tunapitana, kuna mtu anaongelesha mwingine, tunapitana until like 3 days ama 4 akiwa ameenda, akaniandikia message ya anahama, anatafuta nyumba ahame from Januari, ilikuwa December, kila mtu ataishi peke yake. Nikanyamaza tu, akaniambia niweke title deed, logbook za gari pamoja, atazikujia na birth certificate ya watoto. Nikamuuliza birth certificate unafanyia nini na mimi ndio nitabaki na watoto? Akasema nisitake kujua, kwani mi nataka kuenda nayo nichukulie loan kwa bank. Nikaachana naye. All along naongea na Mwikali, akaniuliza, do you suspect your husband anakucheat na Akamba lady? Nikamwambia no. Akaniambia I suspect anakucheat na Akamba lady na huyo Kamba lady amemwendea Kitui, ogopa Wakamba, mi nawajua my dear. Nikamwambia no, mi sijui sasa. Nikiwa home before nitoke, nikamuuliza tu, he, unaolewa lini? Akaniambia ataolewa, kuna miradi wanapanga na boyfriend yake wa 6 years Mkikuyu, wataoana. Hadi akaniambia ataland na ndege juu yeye ni celebrity, na akaniambia mimi na Joel tutakuwa wasimamizi wake, tutakuwa wasimamizi wake kwa sababu boyfriend yake ameinteract na Joel na Joel akamwambia we are prayerful, na yeye anataka watu prayerful wafanye nini, wamsimamie harusi. Nikamwambia tu ni sawa. So all along hii mambo ikiendelea, hata venye nilirudi tunapitana na Joel hatuongei, mi naongea tu na yeye. Joel akakuja siku akienda nyumbani Christmas, akaniambia rafiki yako mwenye unaambianga kila kitu ni yeye anakujanga kusema. Alipoenda nikauliza Mwikali, akasema ai, mi sijaimwambia, kama alisema hivyo hata nitamblock, siongeangi na yeye, hatuongeangi vitu kama hiyo. Nikamwambia tu ni sawa. So akaenda home, ilikuwa the 24, the 25, nikapigia wazazi juu tulifaa twende wote, wakashangaa sijaenda, nikawaambia, wakajaribu kumwongelesha. Venye alirudi Nairobi hakurudi kwetu, hatujui ni wapi alienda, juu mi hakuniongelesha na sijui sister yake hata ni yeye aliniambia wamerudi. So from there tukakaa, brother yake akaniambia we go home tuongee. Before watoke home, brother yake alikuwa ameniambia we kuja kuja tuongee. Nikaambia Fortune, brother yake ananiambia tuende, akaniambia hapana, kama huyo jamaa mwenyewe hajakwambia uende usiende, huyo amekudharau, acha mwenyewe akwambie uende ndio muende uende. Nikaacha. So brother yake akaniambia nilikwambia ukuje, wazazi wakaniambia nilikwambia ukuje. Tukakaa, nikaenda home date 27, na yeye akakuja, alikuja date 28 ama 27, the same 20, I think 27 ama 28 December 2023 akakuja, alikuwa ndio hapo tulinotice ame change dressing code and everything, kunyoa. Akasema yeye anataka break, anataka tu break kidogo. Tukaambiwa na wazazi, kwa sababu mumetoana mbali, tunawapea 14 days, mwende mkae chini muangalie mahali mmetoana. Mkirudi after hiyo 14 days, ukirudi ukisema hivyo, tutaenda kwa kina Terry juu tulimchukua officially, tuende tuelezee wazazi wake. Venye alienda akarudi Nairobi, akakaa like 3 days, akaniandikia message akaniambia yeye atakuja kikao, niende nitafute venye nitalea watoto wangu nikae na wao. Nikaambia babake, akasema he, sasa huyu tutamfanya nini? Tukakaa. Kesho yake mi sikumjibu, akapigia brother yake akamwambia yeye hakuji kikao yoyote na amepata Mkamba. Haya, tukasema wacha tukae tu mpaka hiyo 14 days iishe.
Like one week nikaandikiwa message na caretaker, wa kwani mmeamua kutuacha kuhama? Nikamuuliza kwa nini, kwani mmepewa notice? Akaniambia hapana, vitu zimetolewa zote kwa nyumba. Nikamwambia wa sawa. Kwa in that day, I think ilikuwa 15th January. So nikasema juu aliniambia kuna vitu kidogo imeachwa kwa nyumba, lazima niende nione ni nini imeachwa. Tukapanga kurudi, wazazi walikuwa wamekataa nisitoke na watoto, so ikabidi my parents wanikujie. Kukuja nikapata nyumba, in fact lori ilileta vitu ilinipata, ilikuwa na furnitures na kila kitu. Kurudi nikapata nyumba imeachwa nguo zangu na za watoto, wamebeba kila kitu, curtains, baby cot ya watoto, ya mtoto huyu mdogo juu alikuwa 1 year then. Hiyo kitanda yenye hao wengine walikuwa wanalalia, hakuna hata gas, hakuna anything yenye unaweza pikia ama kufanya nini. So tulihave tu kuchukua nguo and tutoke. So tukatoka, nikaenda na my aunt, tukaanza life from there. After a week or 2 weeks ndio sister yake akanipigia akaniambia, hebu angalia TikTok Joel na Mwikali. Ndio nikapata hiyo wimbo, tukaona hiyo wimbo ya Kindu wa Mukuli juu hata hatukuwa tunajua ni wapi alienda. So tukanini tukakaa all along, watoto wangu wanagonjeka, wanagonjeka, huyu anagonjeka, huyu anagonjeka na
Mpatie break. Emirates, give Terry a break. Wacha alie. Wacha alie kidogo.
Joel ako hapa. Hata alikuwa ametuma request.
Usimpandishe.
So message iko nyumbani. Terry, feel protected, achilia yote, kila mtu ajue ni ukweli. Tutaenda hadi tuende, tuko tutafika kwa Lynn Ngugi, kila mahali ndio watu wajue vile tunafaa ku
Na turudi Citizen TV. Turudi na turudi Citizen.
Kindly, I'm requesting tuache kuweka hizo emojis za machozi because I'll have to mute. Tafadhali, tutaangushiwa live.
Ukisikia kulia unaweka love emoji hapo.
Okay, mmesikia emoji zikuwe ni zile za love.
Love emoji, hata ukisikia kulia eka love emoji, lia hapo kwa love. Emirates, hii story lazima tusikize sisi wote, mtu asipandishe Fortune, asipandishe Mukuli, waende waeke live yao,
Yeah.
Irene, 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 nataka kusema kitu.
walie na huko kwao. Mm?
Irene, mi naweza sema kama wanataka kujoin wacha wajoin because wasikuje kesho wakasema I was lying because mlikataa kuwapandisha.
Mm. Ah, mi siwataki hapa.
No, mwenye atataka kuongea.
Honestly, I don't want them.
No, let them.
Wacha wakaeke live yao.
Wacha.
Irene,
Mm?
kuna kitu nataka kusema.
Mm.
This girl, huyu msichana, unanisikia?
Guys, tuna breathe in, tuna breathe out. Ni story kila mtu hapa saa hii, kama we ni mama, kama we ni mwanamke, ni kitu yenye inahuzunisha.
Unanisikia kweli?
Kwanza hapo kwa kupigiwa simu caretaker ulizwe like kwani like mnahama, caretaker akuulizie kwani mnahama, because vitu zinatolewa nje juu ya mwanamke mwingine guys.
Mna, mna, Emirates, Emirates,
Yeah.
Emirates, unanisikia?
Yeah, nakusikia. You can talk.
This girl is very innocent.
Very. Naive.
Very, very innocent. Very naive, I may say.
Very very naive.
Huyu msichana ni naive, very innocent and I just feel sorry for her. I believe in her. I believe her story, by the way.
Unajua wewe ukiwa ni mtu wa kusoma energies, aki sijui kama mnanisikia. Can you hear me?
Tunakusikia Wakimani.
Tunakusikia, yeah, tunakusikia.
Yani, ala la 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 la. I will do anything within my
Umepotea Wakimani.
I think the network ndo inasumbua.
And kindly,
Eh, ako China.
Guys, Kamuti is real.
as we proceed,
Hata hapa hii life inaendelea ni
but Terry,
Wacha
Mungu tu.
as we proceed kindly,
Wakimani, Wakimani rudia. Wakimani rudia, umepotea. Sema ulikuwa unasema nini? Rudia please.
nasema Terry amenikumbusha mbali sana because of her innocence. She's very innocent.
Naive. Naive is the word.
Na hata mtu akuje kusema alikuwa anakosa kwa ndoa, hakuna mtu akosangi kwa ndoa kusema tu kweli, but you can feel her innocence. Kama wewe ni mtu unajua kustudy energies za mtu, unaweza ukajua alichezwa. She was very naive. Hata ukiangalia picha zake za Facebook, ukiangalia tu, you can tell the innocence in her eyes, na amenikumbusha mbali. Terry, mi nimezaa na Mluya wenu na wewe umezaa na Mkamba wetu. Imagine nitakushika mkono na mimi hata sitaki unipee kitu.
Amen.
Mimi hata si lazima, mimi sitaki ukuwe rafiki yangu, but I will support you where I can. Mi umenikumbusha mbali. I will
Amen.
As we proceed kindly, the number iko hapo kwa Terry, hiyo ni till yake. Whatever you have, please, please send it there.
Yes.
Your 100, your 200.
That is
Let us support this lady. Thank you.
yes. That's her team number.
Munanisikia? Utakuwa sawa hivyo tu. By the way, we Dr. Irene,
Yes.
mi na support Terry kwa sababu niko na watoto kutoka Luhyaland. Sa kwa hivyo hapa ni exchange. I'll support her.
Amen.
Aki amenikumbusha mbali.
Thank you. Okay.
Hele.
Yes, endelea Terry.
So watoto wangu wakakuwa wagonjwa oh, kila like sasa wote wanakuwa wagonjwa. I have kufunga huyu mdogo kwa mgongo, huyu mwingine pia juu alikuwa amezoea tunabebwa, tuna move na gari tukienda popote, tukipanda matatu, no matter the destination taenda, watoto wanalia, they don't want to get in the matatu, wamezoea personal car. The car is no longer there. Watoto ni wagonjwa, tunaenda hiyo si leo, tunaenda ile ingine kesho, pesa hakuna. Tunapigia babake anakata simu, sister yake ndiye anamtafuta, najaribu venye tunamfikia hakuna. So ikakuwa hivyo, watoto wangu wakagonjeka kabisa kabisa, wanagonjeka wanagonjeka, kila siku tuko hospitali, kila siku tuko hospitali until sasa venye walikuwa wanaenda Germany, wakienda Germany sasa my grandpa akapass, tukaenda nyumbani. Then you know my first born anakuanga very attached na babake, so inafanyanga until today yeye anaweza kaa ananyamaza tu like kwanza venye hii story imeanza hadi teacher alikuwa ananiambia mtoto wako anajua hizi vitu juu anakaanga anaboeka ana nini like anakaa mtu ako kwa mawazo. So nikamwambia ajui, but anakuanga attached sana na baba yake, wako tu na ile connection. So tukaenda home, kwenda home tukazika grandpa, tukarudi, kurudi tukakaa kidogo. Sasa ndio wao wakatoka Germany. Wakitoka Germany, wakati walipost hiyo wimbo wa Kindu wa Mukuli, watu wenye walikuwa wanajua Joel in person walikuwa wanamjua ni yeye, na sasa Joel alikuwa anamficha sura, so mtu yoyote alikuwa na comment anasema huyu ni Joel, huyu ni baba fulani, huyu ni baba Mdeu. Walikuwa wanapiga simu kwetu, wanatusi wazazi wangu, wananitusi ni mimi nimetumana, wakaniambia wataniweka ndani juu ni mimi natumana watu wakitukanana hivyo, ni mimi natumana. Mimi ni I was stressed, nilikuwa depressed, hakuna mtu nishaituma. All my friends I guess wote wako hapa, hata mtu mwenye anaweza sema hakuna mtu nishaituma. Wenye walikuwa wanatuma hizo kama ni comment, ilikuwa tu out of their own will. Najaribu kuwaelezea mimi sijatuma mtu, I'm not involved. Wanasema hapana, ni mimi, ni mimi, ni mimi. I have even a message sijui niliandikiwa na anasema ni director wa Fortune, lakini ukiangalia kwa Truecaller inasema jina ni yake, akiniona akiniambia watu wa kwetu ndio wanatuma hizo vitu, jina yangu iko mbele, very soon nakujiwa. So I was niko hivyo, niko depressed, watoto wananisumbua, they are sick today, tomorrow. Tukikosa hosi kwa wiki ni siku moja, huyo akigonjeka leo, huyo mwingine. Ikafika siku mpaka mi mwenyewe siku ya mwisho sasa ni mgonjwa, tuko wote. Sikuwa nakula, nilitoka 78 kgs to 45 kgs. Nashindwa napika, watoto wakuli, hata mi sikuli, chakula inaharibika. So wakati walinithreaten hivyo sana, wakashika sister in law juu ya kunitetea. Sister in law mwenyewe akasema hapa ni kubaya, jua venye utajitetea, uko na watoto wadogo. My mama akasema kuja home, kuja tukae. Nikaenda kufika home, tukafika tu hivi, huyu mtoto mkubwa amezidiwa, tukaenda hospitali. Kwenda hospitali at that time tulikuwa sasa tumetuma barua ya upkeep ya watoto. So kesho yake ndo Joel akaserviwa na demand letter ya upkeep kutoka kwa lawyer wangu. That day yenye aliserviwa na demand letter, kabla hata I guess akujibu the demand letter, my small baby alikata pumzi. Tulihave kwenda church kwanza aombewe at least arudi kupumua, ndio twende hosi. Tukaenda hosi, nikaambia sister in law, from now ni either tusikie Mutheu amekufa ama amepona. Akasema hapana, pigia babake. Nikamwambia siwezi mpigia. Nikamwambia akikufa tutazika hata huku hatutakuja. Akaniambia pigia babake, nikakataa. Yeye akasema nitaweka ile chuki ya kuwekwa ndani kando, nitaweka hiyo chuki kando, mi nitampigia. Akampigia simu, alimsikiza uko Nairobi hata umesikia fulani ni mgonjwa, hivyo ndiye alikata simu na akanyamaza, na sister yake akasema kama nimemwambia fare za watoto na akanikatia simu, hatutawahi ongea from today henceforth. Na hivyo ndio ikaisha. So tukakuwa hivyo, tukakaa nyumbani, watoto wanagonjeka, life at home huko ushago pia si mzuri. Nikaona hapana, nikaambia Mungu, mi niko na pesa nilikuwa nazo saving ndizo hizo napeleka watoto hosi, ingine napewa na wazazi juu wao hawakujua niko na any money. Naona hata mamangu kila siku ni hospitali, nikiwa huku nilikuwa nimeenda kwa auntie pia kila siku ni hospitali. Nikasema I think I'm being a burden to people. Niliambia mamangu mi naenda kesho, hata hakuamini. Nikaomba kwa hapo kwa mamangu kwa nyumba, nikasema Mungu usikubali nirudi kwa mzazi siku ingine kama burden. Nikirudi hapa nirudi kama mi namsaidia, na ukifanya tu nirudi sitairudi. Nikaambia Mungu hii pesa niko nayo naenda kulipa nyumba, na ikiisha kama sijapata kazi nitaishi kwa chini ya flyover na watoto wangu. I won't be a burden to anybody. Hivyo ndivyo nikatoka nyumbani. Watu wa nyumbani wakanikasirikia juu ati nimekataa kukaa nyumbani. Nikakuja, no one is talking to me. Mambo inaendelea, wenye walisema ati sikujua hata tarehe za harusi. I knew everything. Siku Joel alienda kwa kina Mwikali introduction, siku Mwikali alipelekwa nyumbani introduction, tarehe venye zilipangwa za harusi na kila kitu I was aware. Ni venye mimi nilikuwa nikitoka kwa kina Joel niliambia Mungu, if hii ndoa sita save nikiwa hapa, because I was in prayers, I will never come back here as a wife again. That's why nilisema sita fight for that marriage. I will not fight for it, na nimeachana nayo. Hivyo ndivyo ikakuwa. So tukakuja Nairobi tukakaa, sina job, nikalipa nyumba mwezi ya kwanza, mwezi wa pili sistake mali yako akifanya kazi ako na salon, ananitumia pesa, ananiambia leo nunulia watoto mboga. My sisters walikuwa wananisupport pia a lot, wananisupport. Sistake ndio huyo anapiga simu, mtoto akiwa mgonjwa, nikienda hosi kama hata nimelemewa, hata bill ni 5,000, atajua hata area kope alipe hiyo pesa tulipie mtoto hospitali. Ikakuwa hivyo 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 until sasa venye ikafikia hii mambo ya harusi.
Wakaweka tarehe ya dowry, tarehe ya harusi, hizo vitu zote. Koti bado hatuja agree. Tuka wakatangaza, mi ninajua hata wako wametangaza bado public. Wazazi wakanipigia simu kuja nyumbani hizi mambo zisifanyike, nikawaambia hapana, siwezi kuja. So nikakaa hivyo.
Wazazi wako ama wa Joel?
Wa Joel. So
Wazazi wa Joel wakakwambia enda kwao ndio harusi isifanyike, right?
Yeah.
Nasikianga watu wakiuliza mbona wazazi walikubali aolewe. Munajisikilia sasa. You hear for yourself guys. Watu wa Mwingi mumeniuliza hiyo swali mara mingi. Where were the parents when mbona wazazi walikubali? Munasikia walikubali? Munajisikilia nyinyi wenyewe. Haya, thank you. Endelea.
Sasa kutoka hapo sasa tukakaa, my baby pia haendi shule, tuko term 2, wametangaza hizo tarehe. Mi nikasema sitapinga. I had a lawyer na walikuwa wamekubali, lawyer wangu walikuwa wameniambia juu ni dowry nini negotiation ndio niko nayo. Harusi siwezi enda kuisimamisha but siwezi enda kuipinga kwa cha venye pasta anatangaza, lakini naweza enda na two police officers na huyo lawyer kwa venue tukasimamishe. Nikasema sitaki, no need, wacha harusi iendelee. So ikakuwa hivyo, mi nikasema sitasimamisha hiyo harusi, wacha iendelee because walipanga na Joel akaona Mwikali ndiye anamfaa, nikaacha hivyo. So after the wedding ndio hiyo sasa Joel aka come up na nini kubali kukeep kumake upkeep ya watoto, akakuja sasa ndiye akapeleka firstborn shule. Ikakuwa hivyo, akasema tutagawana hizo responsibilities, tukagawana, akakuwa na take vitu zake, but akaniambia any day hizi mambo zinatokea kwa internet, he will choose his marriage over his kids. That's why venye hii story imetrend, alinipigia simu niambie nani atoe hizi vitu, but mimi nikaambia mi si mi niliambia nani huyu madam na simjui, how will I tell her ati atoe hizo story online? Nikaambia siwezi. That's akakaa akakaa akasema juu nimeamua hii story kuwe online, ile upkeep alikuwa anapea watoto ame withdraw, na nikamwambia it is okay, sitaishi hiyo maisha ya kuthreateniwa. Wacha hiyo mambo ikuwe hivyo, nitalea watoto hata kama nitakuwa na afford nyumba ya mabati ya dhao, hapo ndio nitalelea watoto. Na nikampromise wangu, hata kama tutalala kwa sewage, tutakunywa hiyo maji ya sewage tuue, lakini sitawahi mbother na mambo ya kulea watoto. Nikamwambia nimeamua kujilelea watoto, akiamua atarudi kupay the fee, okay, and that is it. So mnaweza uliza swali nikienda nikijibu.
Waambie uko na fee balance, amekataa, amesema alipi juu story imeletwa online.
Okay.
Yeah.